Wara hii makeup yetu ya kutoka nyumbani, sisi ndio ma makeup artist wara. Tunabaka makeup tunapendeza. Angalia hii mwanamke inapendeza sana, inabaka makeup. Wara wewe cheka, ukimaliza kucheka utanyamaza, lakini ujue ukaa ukijua Somali ni the best kwa makeup, anapendeza, anajua kupaka makeup.
Very best.
Mimi nabakia bwana yangu makeup, anaona anapendeza. Wewe hata hujawahi bakia mtu yako, ndio maana unawachwa. Hata hujawahi bakia ile bwana yako ya kwanza, Baba Asma, hata hujawahi bakia. Umewahi bakia? Hata hujui bei ya wanja na how much wara. Wewe iko tu hapa kucheka cheka, nafungulia mimi meno wakati hata hujui bei ya lipstick yenye nimepaka ina cost how much.
Mke wangu, kwani imekuwaje? Makeup umejipaka mwenyewe ama kuna mtu amekupaka?
Si mimi ni makeup artist wara. Najipaka mwenyewe hii kile kitu. Kwani nani anapaka makeup kama hii huku?
Somali tu aje. Mimi pia nataka hiyo makeup art. Upako na nani vile?
Hiyo uso yako haiwezi baka hii makeup.
Wala hata sina haja. Vishindo tu.
Yes.
Thank you my husband. Shukran.
Hata Mama Asma ashafika ndio.
Huyu mama anataka nini hapa? Anatafuta nini? Ai, unajua sasa hii kitu inakuanga mbaya. Wacha nifanye kitu, nataka nibaki makeup aone hata sisi tunakuanga warembo.
Yaani wapaka makeup umuonyeshe.
Namuonyesha hata mimi nakuanga mrembo, kwani huwezi jua Wasomali tunakuanga warembo?
Ah, sawa, nakusubiria.
Dakika 5 tu hata ni mingi, atajua sisi ndio watu tunajua makeup.
Ah, sawa.
Bwana harakisheni, nachomeka na jua. Watu wa Roman Court wanaopiga mwingi. Si juzi tu tulikuwa hapa. Sasa washaeka tiles, washapaka rangi. Yaani naona very soon tutahamia hapa na mwanangu.
Mama Asma, mimi nimshukuru sana yule aliyenishauri kwamba nije niende Ahlil Estate. Hawa watu hawana mbambamba bwana.
Kweli.
Baada ya kutoa deposit yangu ya 30%, kwanza walikuwa na option ya kwamba nisitoe deposit, niwe nalipa tu kila mwisho wa mwezi, nalipa tu kila mwisho wa mwezi. Lakini mimi nikaamua naenda na option ya 30%. Hii 3 bedroom, waweza amini wewe nimelipa 7.45.
Ati 7.45. Mbona rahisi? Na 4 bedroom je?
4 bedroom inatoka na 9.55. Hata I wish sasa hivi natafuta mapeni nichukue hiyo 4 bedroom.
4 bedroom.
Kwa sababu sije zikaisha, watu wanazitaka kwa wingi. Ushaelewa?
Yaani wanafanya kazi nzuri kweli. Basi tuhamishe tuchukulie hata hiyo ya 4 bedroom baki Asma.
Ah, hii sasa nishamwandikisha Asma tayari.
Basi na mimi hata kama mtalaka ali. Na mimi.
Hii mama Asma sijui vitu gani. Yeye anaacha na bwana yangu bado anashikilia tu hapo. Tumemwonea huruma hata tunakuja kumnunulia hii manyumba huku. Huku sijui Karamai what something like that. Atanikoma leo na hii makeup yangu. Anaona wari ajui kupaka makeup. Atajua ajui wara. Hii kitu mimi ndo najua, hakuna kitu hata hiyo moja yeye anajua. My sweetheart, I'm coming. Oh, I'm back. I mean.
Ha!
Wara ni nini unafanya nini na bwana yangu? Songa hapo kwanza. Ni nini unatakataka? Wara hii makeup yetu ya kutoka nyumbani, sisi ndio ma makeup artist wara. Tunabaka makeup tunapendeza. Angalia hii mwanamke inapendeza sana, inabaka makeup. Wara wewe cheka, ukimaliza kucheka utanyamaza, lakini ujue ukaa ukijua Somali ni the best kwa makeup, anapendeza, anajua kupaka makeup.
Very best.
Mimi nabakia bwana yangu makeup, anaona anapendeza. Wewe hata hujawahi bakia mtu yako, ndio maana unawachwa. Hata hujawahi bakia ile bwana yako ya kwanza, Baba Asma, hata hujawahi bakia. Umewahi bakia? Hata hujui bei ya wanja na how much wara. Wewe iko tu hapa kucheka cheka, nafungulia mimi meno wakati hata hujui bei ya lipstick yenye nimepaka ina cost how much.
Mke wangu, kwani imekuwaje? Makeup umejipaka mwenyewe ama kuna mtu amekupaka?
Si mimi ni makeup artist wara. Najipaka mwenyewe hii kile kitu. Kwani nani anapaka makeup kama hii huku?
Somali tu aje. Mimi pia nataka hiyo makeup art. Upako na nani vile?
Hiyo uso yako haiwezi baka hii makeup.
Wala hata sina haja. Tapaka ngija kukuvisit huko Port Reitz.
Haiwezi.
Jamani, tuko Roman Court hapa tafadhalini.
Roman Court, yes.
Yeye maneno mengi tuache. Tumekuja kuangalia nyumba.
Nyumba ya Asma.
Hii 3 bedroom nililipa 7.45. 9.4, 9.55 hiyo ni 4 bedroom.
Yeah, 4 bedroom, yeah.
Yeah. So mimi nadhani mambo ya
Yetu wewe nataka ujue yetu ni 4 bedroom yenye inaenda na 9.55 wara. Wewe na Asma yako sijui na ile mzee yako yenye inakuanga sijui aje, amini baba yako. Mnakaa hii 3 bedroom yenye inaenda na 7.45. Wara niangalie, wacha kucheka cheka. Wewe unachekanga nini lakini shida yako inakuanga wapi?
Nani?
Wewe makeup hujui, nyoka kiwete, tulia, tulia upango nani?
Sawa.
Haujui. Na mtu wara nikikupakia makeup wacha, nilijua tu ataona wivu, atasikia mbaya.
Avenchisimba kazi.
Eh?
Kuna msichana mwingine huko kwetu ni very beautiful, very magnificent.
Hakuna msichana ananifikia mimi.
Chimba kazi.
Hiyo chimba yako.
Hakuna.
Haezi nifikia mimi wara.
Hakuna.
Sawa jamani, mimi naona ishatosha, tuende tukawaambie watu kwamba mafundi wanaendelea na ujenzi hapa Roman Courts, Mtwapa, Kanamai.
Kanamai. Nimeona kazi mzuri wa majenzi inaendelea, watu wanajenga, tuko huku watu Kanamai. Wewe hata unaambia nani wakuje pia wanunue manyumba huku.
Mimi sina kuambia, wewe ndio waambie wao majini wenzako.
Mimi hata niambia make Farahia ame tayari anawekelea hiyo pesa anakuja kuchukua.
Pesa.
Wewe akisuongeleshe mahali wala.
Mke wangu, lakini makeup haija kutoa vizuri.
Ah! Malaika ameshuka kutoka mbinguni.
Nani amekwambia wewe?
Sinaona mimi naona.
Wewe hata hujaona vizuri, hii inakaa smart wala wewe hujui makeup.
Ukisikia watu watoka mbio vichochoroni ni haya mama.
So twende ofisini kule.
Ni vijine maaba.
Nyinyi mnaongelesha vitu gani wala?
Ah, mimi naongelea Ahalil Estate, ndio wanauza hizi nyumba hapa Roman Courts, Mtwapa, Kanamai.
Ilikuwa hata mimi nimearrange hiyo kitu, nimeambia driver yangu ingine aende huko Bless inaitwa Ahalil Estate huko Bless Bondeni. Fayaz.
Bondeni ya opposite Fayaz.
Opposite Fayaz, nimepatia direction, hata wewe unafaa uelekeze watu pia huko ra.
Ni sawa.
Kwa hiyo Waraa pia anaenda Halili huko.
Watu
Utafanya watu washikwe na pressure, huyu waende wapi na tafuta pale atulie.
Hebu njoo huku, makeup gani sasa?
Yaani nini unanisukuma mbaya mbaya hivyo?
Hii makeup sio bwana.
Ah, hii ndio yenye ninajua mimi sasa ananipeleka wapi?
Waniaibisha. Hebu zama hapo.
Mimi sijibangusi.
Hebu zama hapo. Hii makeup waniaibisha. Mama Asma hiyo.
Hii ni pesa wala ni nini unasumbua hivyo wewe?
Hebu osha, osha. Mama Asma kuchukulieje? Ha?
Ai, wallahi sasa ni
Osha. Ah, futa hiyo makeup, osha.
Simeisha wala angalia venye sasa.
Mashallah. Mke wangu wewe wapendeza hata bila ya makeup.
Lakini mimi nilikuwa nataka kuonyesha ile
Achana nayo, yule mshamba hakuingia hata nusu kwa uzuri.
Kwa hiyo inamaanisha mimi iko mrembo.
Wewe mashallah. Ningerudi kule lakini angalia nimekoma kwako. Twende nyumbani.
Wasomalia tunaua watu ya wenyewe wala.